Msifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya Noeli, misa ya mchana. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 52 aya ya 7 hadi ya 10. Somo la pili linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 6. Na Injili inatoka kwa mwinjili Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 18. Kwa kifupi, somo la kwanza linatuambia miguu yake mtu aletaye habari njema ni nzuri. Na ikiwa miguu ya mtu aletaye habari njema ni nzuri, vipi habari njema yenyewe inayoletwa? Somo la pili linatuambia kwamba Mungu zamani aliongea na watu wake kwa njia ya manabii, lakini nyakati zetu hizi anaongea nasi kwa njia ya mwana, maana amezaliwa kwetu. Injili takatifu inaongelea juu ya asili ya Yesu, kwamba Yesu kabla ya kuzaliwa ulimwenguni alikuwepo, aliishi mbinguni, naye ndiye aliyeumba kila kitu kimepata kuwepo kwa sababu yeye alikiumba, lakini sasa amezaliwa kwetu. Wapendwa ndugu zangu, baada ya kuangalia ufupi huo, leo nataka tuangalie ukuu wa siku yenyewe ya Christmas. Kimsingi, siku ya Christmas inatimiza mpango wa tangu kale wa Mungu Baba Mwenyezi wa kujifanya mwanadamu. Maana tangu asili Mwenyezi Mungu alikusudia katika mipango yake kujifanya mwanadamu. Toka zamani Mungu alikuwa rafiki wa mwanadamu. Alimtembelea mwanadamu bustanini, aliongea naye, alimtembelea na kuondoka. Lakini yote hayo aliyafanya wakati anaandaa mazingira ya kutaka kujifanya mwanadamu. Maana katika mipango yake alipanga wakati utakapotimia awe mwanadamu, ajifanye mwanadamu. Aidha, mambo hayo tunaweza tukayasoma ya Mungu kuwa rafiki na mwanadamu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 8 hadi ya 10. Maana Mwenyezi Mungu alimtembelea mwanadamu huko bustanini. Aidha, Krismasi ndiyo ilikuwa chanzo cha uasi wa Lucifer ambaye alikuwa ndiye malaika mkuu wakati ule. Mungu alipofunua mpango wake huu wa kujifanya mwanadamu, malaika huyu mkuu alipinga mpango huo wa mwanadamu. Na Mungu aliposema ni lazima mpango wake utimie, aliamua kuasi, maana hakutaka mwanadamu afanane, awe karibu kabisa na Mwenyezi Mungu. Yeye kama malaika aliona utukufu wake utapungua, na badala yake utukufu wake utamwelekea mwanadamu ambaye atafanana na Mungu wake kabisa kabisa. Kwa hiyo wapendwa ndugu zangu, Christmas inamuinua tena mwanadamu kwa kiwango alichokitaka Mwenyezi Mungu. Inamuinua mwanadamu na kumfanya afanane na Mungu wake kabisa kabisa. Unaweza kusoma mambo hayo katika kitabu cha Zaburi sura ya 8 aya ya 5. Mwanadamu ni nini hata umwangalie? Umemfanya mdogo kidogo tu kuliko wewe mwenyewe. Kwa hiyo mwanadamu ni mdogo kidogo tu kuliko Mwenyezi Mungu, na hilo ndilo ambalo shetani Lucifer hakulipenda, alitaka aliepushe hilo. Hapo ndipo Mtakatifu Bonaventure anapojiuliza, kwa nini Mungu alijifanya mtu? Lakini anajipa majibu ili amfanye mtu kuwa Mungu. Kwa hiyo Mungu amejifanya mwanadamu ili amfanye mwanadamu kuwa Mungu. Basi mwanadamu, tambua hadhi yako. Wewe uliye mwanadamu umefanana na Mungu, ni Mungu mwingine. Huo ndio ukuu wa siku hii ya Christmas. Kumbe kuzaliwa kwa Kristo duniani kunamfanya mwanadamu kufanana na Mungu wake, kunamfanya mwanadamu kuwa Mungu mwingine. Basi Christmas ni ushindi dhidi ya mipango ovu ya shetani dhidi ya mwanadamu, dhidi ya Mwenyezi Mungu. Mwanadamu na Mungu wanapaswa wote wanafurahia Christmas kwa sababu ni ushindi dhidi ya mipango ovu ya yule shetani mwovu. Ndiyo maana usiku tulisikia malaika wakishangilia, wakiimba na kumtukuza Mungu kwa sababu mpango wake wa tangu kale umetimia, na ile mipango ovu ya yule mwovu shetani kuhakikisha alitimii imeshindwa. Lakini Christmas inamuinua tena mwanadamu ambaye kwa husuda wa shetani aliangushwa makusudi ili Mungu aone kinyaa asijifanye tena mwanadamu. Lakini Mungu hakumwonea mwanadamu kinyaa kwa sababu alimpenda. Kwa sababu hiyo anamuinua tena kwa njia ya Christmas na kumleta katika hadhi yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo Christmas inamuinua tena mwanadamu na kumfananisha na kumleta tena kwa Mungu wake. Kile ambacho shetani alikusudia kiwe kinyaa kwa Mungu, Mungu anakitumia hicho kumwinua tena mwanadamu na kumpa hadhi ya kuwa Mungu. Lakini pia ndugu zangu, Christmas inatufundisha kuyaenzi maisha. Inamleta Mungu katika historia ya maisha ya mwanadamu. Inatufundisha kwamba maisha ya mwanadamu ni matakatifu, ni muhimu, ni mali ya Mwenyezi Mungu. Hivyo yanapaswa kuheshimika, yanapaswa kupendwa, yanapaswa kutunzwa. Maisha ni mali ya Mwenyezi Mungu. Tunapaswa kuyapokea maisha na kuyaishi kwa shukurani kwa Mwenyezi Mungu, maana maisha ni mali ya Mungu. Basi wapendwa ndugu zangu, tunaposherekea Christmas tukumbuke kwamba Christmas ni Mungu kujifanya mwanadamu, ni Mungu kuishi pamoja na wanadamu, ni mwanadamu kuinuliwa na kufanywa Mungu. Tumtukuze Mungu kwa Christmas hii, tumtukuze Mungu kwa maisha yetu ya kila siku. Msifu Yesu Kristo.